Wakati mazungumzo ya amani kati ya Urusi na Ukraine yakiendelea, bado nchi hizo zinaendeleza mashambulizi ya pande zote mbili. Shambulio la ndege isiyo na rubani limekatiza umeme katika maeneo ya mkoa wa Zaporizhzhia nchini Ukraine yaliyoko chini ya udhibiti wa Urusi usiku wa kuamkia leo, gavana aliyewekwa na Moscow amethibitisha. Vikosi vya Urusi vinashikilia zaidi ya nusu ya mkoa wa Zaporizhzhia ulioko kusini mashariki mwa Ukraine. Hata hivyo, Kiev inadhibiti makao makuu ya kiutawala ya mkoa huo na mashambulizi yake mara kwa mara yamekatiza umeme katika maeneo yaliyodhibitiwa na Urusi. Mwaka 2022 Urusi ilitangaza kutoa mkoa wa Zaporizhzhia pamoja na Kherson, Donetsk na Luhansk mashariki mwa Ukraine, takribani miezi 7 baada ya kuivamia nchi hiyo. Gavana aliyewekwa na Moscow, Yevgen Balitsky, ameandika kwenye mtandao wa Telegram akisema sababu ya kukatika kwa umeme katika mkoa wa Zaporizhzhia ni shambulio aliloliita la kigaidi la ndege ya adui isiyo na rubani dhidi ya vifaa vya umeme vya msongo wa juu. Balitsky amesema timu za marekebisho zilikuwa zikirejesha umeme na kuunganisha maeneo yaliyoathiriwa kwenye nyaya mbadala. Anasema kazi hiyo imekuwa ngumu zaidi kwa sababu ya hatari ya mashambulizi ya kurudiwa na hali ya giza. Shambulio hilo linaonekana kuwa kubwa zaidi dhidi ya eneo lililodhibitiwa na Urusi tangu vita vianze. Kituo cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia ambacho ni kikubwa zaidi barani Ulaya chenye mitambo 6 kinafanya kazi kawaida na hakikuathiriwa na kukatika kwa umeme, amesema mkurugenzi wa mawasiliano wa kituo hicho Yevgenia Yashina kwa shirika la habari la Urusi RIA. Kituo hicho hakizalishi umeme kwa sasa, lakini kinahitaji nguvu kwa ajili ya mifumo ya kupooza na ufuatiliaji ili kudumisha usalama. Ukraine na Urusi mara kwa mara wanalaumiana kwa kurusha mashambulizi kwenye kituo hicho ambacho kilitekwa na vikosi vya Urusi katika wiki za mwanzo za uvamizi wa Februari 2022. Katika sehemu ya mkoa wa Kherson inayodhibitiwa na Ukraine, gavana Vyacheslav Prokudin amesema kwamba mashambulizi ya mabomu ya Urusi yamesababisha kifo cha mkazi wa mji mdogo kaskazini mwa makao makuu ya mkoa huo. Na gavana wa mkoa wa Dnipropetrovsk wa Ukraine ulioko kaskazini, Serhiy Lysak, pia amesema kupitia Telegram kwamba mashambulizi ya Urusi yamesababisha kifo cha mkazi wa Nikopol, eneo ambalo mara kwa mara limekuwa shabaha ya mashambulizi ya Moscow kwenye ukingo wa kaskazini wa mto Dnipro. Shirika la habari la Urusi RIA Novosti linaripoti kuwa wanajeshi wa Ukraine wameondoka katika maeneo kadhaa ya ulinzi upande wa Siverskyi huko Donbas, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na kituo cha habari cha kikosi cha kusini cha Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza kuwa wapiganaji wa kikosi cha kusini waliwalenga askari na vifaa vya jeshi la Ukraine katika maeneo ya Vasyukovka, Jonovka, Vinkovka, Nelipovka, Pedrovka na Chevlon ndani ya Donetsk. Ndege za kivita zisizo na rubani zimekuwa zikizuia kila jaribio la jeshi la Ukraine kupeleka risasi, chakula, askari wa miguu na vifaa vya kijeshi kwenye mstari wa mbele katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, upande wa Ukraine umepoteza hadi wanajeshi 210, gari moja la kivita, magari 6 ya kawaida, mizinga miwili, kituo cha mawasiliano ya kielektroniki na ghala la vifaa. Hii ni Poa Media.